Yani kwamba timu inakuja natoka huko inaandikwa, yani mnavyoona ni timu fulani ambayo inakuja kwa kumpokea Jaguar na kuandika welcome Jaguar.
Mko salama?
Yeah, poa kabisa.
Mambo fresh. So Jaguar mmemwona? Mmemwona? Wapi makofi ya Jaguar?
Ni show tu, nitapiga show kama unavyojua.
Ni kitu gani hasa ambacho utaonesha Warundi utofauti wa Jaguar mwanzo na leo?
Naweza kasema ni muziki tu, kwa sababu najua wananipenda kwa sababu ya muziki. Kwa hivyo ni ku make sure nawapatia ile show hawataisahau tena. Niki haso juu chini ili nivuke boda, wananigeukia. Nikihaso juu chini ili nivuke boda, wananigeukia. Nimtazame nani, nimwamini nani, nani wananigeukia. Vigeugeu, vigeugeu, vigeugeu wananigeukia.
Sahlan, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa sina Bwana Yesu asifiwe kwa Kristo. Jambo sana kwa sisi kwa kanisani. Kama uko update kwenye mitandao ya kijamii nadhani unaweza kaniita Kube Drama DRAMA Band kama nakumbusha kwamba ni Raja Buja Town, na hapa tumekuja airport ya Bujumbura ambayo inaitwa Melchior Ndadaye. Tunakuja kumpokea Jaguar from Kenya. Unaweza pata kwa nini? Unaweza kuja kufanya nini? Tukumbushe kama ni show ambayo itaandaliwa tarehe 18 Mei. Hapa ni kukumbushia kwamba ni baadhi yetu ya mambo tofauti. Patakuwepo wasanii wengi na nadhani tumeshashuhudia rasmi Dr. Cloud pia naye alikuwa watu ambaye watakuja kumsupport, walikuja kumpokea. Basi moja kwa moja jiunge nami kama hujabonyeza button nyekundu chini ya video yako, fanya basi twende sambamba. Yaani kwamba timu inakuja natoka huko inaandikwa, yani mnavyoona ni timu fulani ambayo inakuja kwa kumpokea Jaguar na kuandika welcome Jaguar, karibu on Charles. Wasili anawasili, anakuja anatokelezea kivile. Yani kitu ambacho kitashangaza wengi, kitashangaza wengi. Jaguar. Jaguar karibu tena Burundi.
Nashukuru sana.
Mapokezi unayaonaje kaka?
Kabisa nimefurahia.
Ulitegemea kama mapokezi yatakuwa hivi?
Hapana.
Kitu gani ambacho unajivunia kuona siku ya leo tena unakanyaga Burundi?
Unajua napenda Burundi sana.
Nikukaribishe tena, kwambie tena karibu, jisikie uhuru.
Nashukuru.
Asante sana.
Mara ya kwanza. Hii ni mara kama ya nne. Ni kama mara ya nne na wanapenda muziki wangu na mimi nawapenda sana.
Asante sana.
Yeah.
So, niaje?
Safi.
Mko salama?
Yeah, Poa kabisa.
Mambo fresh. So Jaguar mmemwona? Mmemwona? Wapi makofi ya Jaguar? Bwana Jaguar, karibu sana. Hapa ni kwenu, hapa ni nyumbani unaona.
Ni show tu, nitapiga show kama unavyojua.
Ni kitu gani hasa ambacho utaonesha Warundi utofauti wa Jaguar mwanzo na leo?
Naweza kasema ni muziki tu, kwa sababu najua wananipenda kwa sababu ya muziki. Kwa hivyo ni ku make sure nawapatia ile show hawataisahau tena.
Tutegemee kama uliandaa baadhi ya vitu vipi ambavyo Warundi watakuja kutegemea.
Kama Kiswahili yenu tofauti na yetu. Kitu kama nini?
Yani surprise, surprise.
Tutegemee labda kama nyimbo surprise. Yeah.
Niko na surprise ya nyimbo mpya. Unajua watu wengi walikuwa wamesema wanadhania nikiingia kwenye siasa sitakuwa natoa muziki. Kwa hiyo naweza wakapromise leo kuna songs kama mbili naachilia, na ninajua nikiwa hapa Burundi niko na marafiki wengi, Dr. Cloud, niko na akina Fizo, niko na akina Famba, au ni watu tutakaa chini, najua tutatengeneza kitu ya kushikanisha Burundi na Kenya.
Labda inaweza katokea pakawa msanii fulani ambaye anataka kufanya featuring na Jaguar, anaruhusiwa ama?
Mimi sinanga noma na nimeshasema hivyo mara mingi, kwa sababu ukiangalia nyimbo yangu kama na ule kijana anaitwa Ziki, alikuwa kijana tu, hata hakuwa anaeleweka, lakini mimi nikipata, kwa sababu nimekuwa kwa muziki kwa miaka mingi, mimi ni mtu anajua nyimbo nzuri.
Okay.
Kwa hivyo nikapatana tu na msanii, iwe ni upcoming, iwe ni nini, mimi sina ile ya kusema ati anilipe afanye nini. Muziki ni muziki. Kwa hivyo mtu akiwa na idea nzuri tunaifanya.
Subirie featuring kati yako na Dr.
Vigezo vya featuring.
Cloud. Subirie featuring kati yako na Dr. Cloud.
Huyu hata ni ndugu yangu, hata bila muziki naweza kasema hivyo. Akija kwangu hata kama nimefunga anavunja. Anavunja. Na nikiambiwa yuko kwa nyumba siwezi kauliza, kwa sababu ni rafiki yangu sana, tumejuana miaka mingi, amenitembelea, naishi mpaka Kenya miezi 6.
Okay. Okay.
Mimi najua mahali yuko, nashughulika naye kama ndugu yangu. Kwa hivyo nasema urafiki wetu.
Urafiki wetu na Doctor hata si wa muziki ama kitu kama ni mimi na Famba na Cloud ni kama mandugu. Yes.
Tukwambie tena karibu, labda mengi zaidi utayajulia huko mbele.
Asante sana. Asanteni sana.
Haya.
Asante sana ndugu mtangazaji, tajaribu kuchanga lugha ili kila mtu aelewe ni kipi kinachoendelea basi hii. Nawashukuru kwanza nyote kwa kuwa mmekuja kutusaidia kupokea mgeni wetu kutoka Jamhuri ya Kenya. Kwa hiyo jambo la kwanza ni kumkaribisha mgeni wetu maalum, ndugu yetu Honorable, tunakukaribisha hapa nchini Burundi. Hii ni nchi ya amani, nchi ya upendo. Kama mlivyoimba, hakuna matata hapa kwetu Burundi. Tunasema na sisi hakuna matata, ni East Africa, tuko pamoja. Sasa jambo la pili pia, kama anavyosema mtangazaji aliyenitangulia, ni kukupongeza kwa kuwa umekuwa appointed na His Excellency President of the Republic of Kenya kwa kuwa chief. Yes, mnisaidie tumpongeze. Jambo la tatu ni ya kwamba ujisikie uhuru wakati wote utakaomaliza hapa Burundi, ujisikie uhuru. Tuna imani kama tutafurahi kama tulivyotegemea tangia mbele. Miaka mingi tulikuwa tunaukumbuka, tunajiwaza, kuna wengine wanajiwazia msanii wetu tulikuwa tunapenda sana iko wapi? Sasa hivi ni muda wa kukusikiliza, wa kukuona, wa kusikia ile sauti yako nyororo kabisa mwa zile nyimbo zilizopendwa na zinginezo.
Tugira amahoro y'Imana. Murakomeye. Je ngomba ndabashimire kwanza icya mbere kubona mwaje mwashitse ngaha. Niko ndavuga mu Kirundi, naongea kwa Kirundi kisha baadaye nitaongea kwa Kiswahili. So niko ndavuga mu Kirundi, ndaza kuvuga mu Kiswahili après. Ndabashimiye cyane kubona mwaje ngaha gushigikira umuririmbyi w'iwacu muri East Africa avuye muri Kenya, muramubona ngaha yitwa Jaguar. Nagomba ndabibashimire cyane kubona mwaje abamenyesha amakuru. So ikintu babwira nuko umuziki w'iwacu uriko uragenda utera imbere, kandi mu kugira ngo uzotere imbere ni jewe, ni wewe n'abantu bose. So icyo nashatse kuvuga ni ukwishyira hamwe tugakorera hamwe kugira duteze imbere umuziki wo ngaha iwacu. So ivyo rero nkaba ndabishimira cyane cyane ishyirahamwe TMC. Ishyirahamwe TMC ikaba ari ishyirahamwe rya tourisme and event management, ikaba rirongowe na n'umuvandimwe tuvukana nyene, muramuzi mwese, muramumva ndirimba Honorable Steve, muramuvyumva. Voilà, iryo rero rirongowe na Honorable Steve, iyo TMC. Nkaba nshaka ndayishimire cyane ishyirahamwe TMC, mu bakomera amashyi. So Honorable Steve nujya hajya nashaka kuboneka muri kamera, ariko ujya niwe rero atwara. So ikindi rero twaravye twavuze tuti ishyirahamwe TMC kuvuga kumenyekanisha igihugu cyacu si mu bintu bimwe gusa, hariho n'ibindi ushobora kumenyekanisha igihugu cyacu biciye no mu muziki, sivyo? Biciye no mu muziki. Nivyo rero TMC yatanguye gukora, kandi jewe nobabwira yuko ndi brand ambassador wa TMC. Naco gituma baciye bankoresha nka brand ambassador. So duca turavuga tuti reka dutangure ngaha muri East Africa, tuzane umuririmbyi wo ngaha iwacu. We muririmbyi akaba yitwa Jaguar, ubundi bamwita Charles Kanyi Jaguar. Mumukomere amashyi. Kandi nashatse ndamukeze kubera ejo baramuhaye amabanga akomeye cyane muri leta yo muri Kenya. Mumera amashyi kandi.
Haya, kwanza ni kuwashukuru sana kwa kuja hapa kwa mapokezi Kutoka airport mpaka kwa hoteli, na nishukuru kampuni ya TMC kwa kunialika hapa na rafiki yangu Dr.
TMC.
Cloud, na niseme nimeshukuru sana, nimefurahia sana kuwa Burundi. Mimi sijui sitaongea mingi, niyo mtaniuliza maswali. Mimi niko karibu, niko ready kwa swali lolote. Kwa hivyo kwa saa hii mimi nitasema nimeshukuru sana kuwa Burundi, si mara yangu ya kwanza na si ya pili ama ya tatu. Nimetembea sana hapa, nimefanya shows, na kwanza nashukuru wa Burundi sana kwa sababu ya kunisupport hiyo miaka yote nimekuwa kwa muziki na nimefurahia. Nimekuwa kwa muziki kwa miaka kama 15 na bado wanakumbuka nyimbo zangu, wanaziimba. Kwa hivyo zinanipa motisha ya kuendelea kufanya hivyo na kusupport wale wasanii wengine ambao wanachipuka.
Naitwa Kube Drama, nakuwa nafanya kazi ndani ya Buja Town TV. Swali la kwanza lipo kwa management ya TMC. Nadhani tukisikia Kenya kuna wasanii wengi sana na wanafanya vizuri. Kitu gani kwanza ambacho kimewafanya mpaka mumchague Jaguar ndo aje kuwakilisha Burundi? Swali la pili ni kusikana Jaguar. Naweza kusema kwamba wakati wanakuambia uje Burundi, maandalizi matatu ambayo umejiandaa wewe kama Jaguar.
Jibu kwanza, kwa nini umechagua Jaguar?
Nasema kwa nini tumemchagua Jaguar. Katika TMC hatuna ubaguzi wote ule. Tumemchagua Jaguar, ni mwimbaji alijulikana tangu zamani, ana ujuzi, anajua, mnajua mambo zake, nyimbo zenye aliperform hapa Burundi, hata East Africa kama alivyoongea zimevuma sana. Kwa hivyo tukapata na fursa ya kumsogelea kupitia Dr. Cloud, tukaona tu na yeye gisi anavyosema ni mtu mnyenyekevu sana, akakubali kwa uwezo mdogo tulikuwa nao. Tena tunakushukuru sana kuona umekubali tunaweza sema umesaidia TMC. Ndio hivyo sasa tukaona acha tumsogelee atusaidie, hakuna kitu kingine naweza sema.
Swali lingine nalenga kwako kama TMC, kama management. Ni kwamba tunazoea Burundi, tunapotaka kufanya kitu tunaanzaga na wasanii wetu wa nyumbani, lakini mmeamua kuanzia nje ya nchi. Ni kitu gani ambacho mmetaka kutengeneza kwa wasanii wa Burundi?
Rudi kwanza ile swala.
Tunazoea tunapotaka kufanya jambo tunaanzia kwa wasanii wetu hapa nchini Burundi, ila nyinyi mmeanzia kwa wasanii wa nje ya nchi. Ni kitu gani ambacho mmetaka kukitengeneza?
Unajua TMC ni shirika moja kati miongoni zingine ziko hapa Burundi. Labda kuna ingine ikamuitisha msanii fulani wa hapa Burundi akaperform. Mnajua ziko nyingi sana. Sasa kwa hiyo sisi hatuna budi ya kuchukua hata msanii wa hapa Burundi, ingali mwanzo tumeanzia hapa, acha tushukuru tuone kama hii itafaulu, tutaendelea. Msifikiri kama Warundi tunawabagua, tunawatia juu.
Na pia kuanzia hapa hamjawabagua, samahani. Na kuanzia hapa pia wameanzia hapa kwa sababu na mimi ni wa hapa pia. Ama namna gani?
Alafu ni kujibu hilo swali. Unajua nyakati nilikuwa nakuja hapa, naenda Burundi, naenda Rwanda, nilikuwa napata opposition sana. Mtu anasema Jaguar kalipwa sijui laki dola 10,000, kwa nini tusichukue msanii wa hapa? Kumekuwa na hilo jambo hata kwetu nyumbani. Unasikia unasema mbona wanachukua David wanamlipa 10 million. Mimi nataka nikwambie leo, na watu wanateta sana hata nyumbani nikisema, hata ukiniangalia bunge, mimi nilisema muziki mzuri hauwezi ukauzuia. Kwa sababu hauwezi uniambie wewe mashabiki wanaandikiwa Jaguar anakuja, unapata watu 10,000. Tukiandika mtu mwingine inakuja 2000. Biashara ni msanii aende chini aandike nyimbo ikuwe nzuri kuliko ya Jaguar na atapata hiyo show, kwa sababu hauwezi ukazuia muziki mzuri. Mimi nimeenda shows mpaka America. Ukienda US unapata wasanii wa huko wanakuambia wasanii wa Britain wanachukulia wanakuja kwa nchi yetu, lakini hawakuji, wanakuja kwa sababu wanafanya nyimbo nzuri. Ukienda South Africa leo, nilikuwa South Africa kama 1 year, na wauliza muziki namna gani, wanasema wa Nigeria wamekuja huku kwetu.
Wa Nigeria.
Ukienda Nigeria nao wanasema hawa wa mapiano wamekuja kwetu. Sasa mimi nauliza tutafanya nini? Kwa sababu a good song hauwezi ukaizuia ukaenda. Kwa sababu mimi wakati mliniita hapa Burundi mara ya kwanza, mimi mwenyewe sikuwa najua mnajua Kigeugeu. Sasa mtu ananiambia tunajua ile kicheucheu yako. Naenda Burundi, Uganda wananiambia the same. Kwa hivyo the bottom line ile mimi naweza kaambia wasanii, tusipigane ati Jaguar anatoka Kenya, anatoka Burundi, ni kufanya muziki mzuri. Kidum ni wa kutoka hapa. Kwetu wanapiga show kila siku. Huyu Dr. Cloud kuna nyimbo zake zinachezwa kwetu. Mimi nikianza muziki kama akina Diamond walikuwa wananipigia, wananifanyia curtain raise, wananikurtain kwa muziki. Ile bidii unatia ndio inafanya unaitwa nichi zingine, kwa sababu hatuwezi kusema ati wanataka Dr. Cloud Kenya lakini Jaguar yuko. Kwa sababu Jaguar, Dr. Cloud hawezi kaimba nyimbo ya Jaguar. Na yeye mimi siwezi kaimba nyimbo yake. Kwa hivyo lazima ukuwe speciality yako ndio inafanya uitwe show mahali unaenda. Ya pili umeniuliza maandalizi. Mimi Wasanii wanasemanga, "Oh, before uende kwa show lazima uvute bangi, lazima nikunywe." Kwa hivyo mimi nataka kuambia mimi sijai kavuta bangi, sijai kakunywa. Ile kitu nafanyanga ni maombi tu. Naomba, naambia Mungu anilinde na nipige show ambayo itafurahisha watu. Nikihaso juu chini ili nivuke boda, wananigeukia. Nikihaso juu chini ili nivuke boda, wananigeukia. Nimtazame nani, nimwamini nani, nani wananigeukia. Vigeugeu, vigeugeu, vigeugeu wananigeukia.